Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndiyo suluhisho moto.
Mzima?
Unaona mimi kipande.
Hapana, sioni kama wewe ni kipande bibi.
Unaenda wapi saa hizi?
Naenda shuleni.
Na mtoto
Mtoto nimemwachia mama pale nyumbani.
umemwachia mama yako atanyonya wapi?
Nimebaki nimemnyonyesha hivyo nikaweza kumwachia mama yangu ili aweze kunisaidia kulea.
Nimesahau. Umesema unaenda wapi?
Naenda shuleni.
Ah, kweli nimekumbuka mjukuu wangu.
Bibi, kumbuka vizuri.
Unajua nilikuwa nimesahau. Hebu sogea karibu. Unajua Mama Samia ametenga bilioni 14 kwa ajili yenu.
Hata hivyo pia ni kweli, na ndio maana tunataka tutendee haki ili uweze kupata elimu iliyo bora.
Sasa wewe unajua baba yako na mama yako amekufa.
Ndio. Ndio.
Mimi ndo naye kulea, si ndio?
Ndio.
Mama watu kwa kweli ana moyo, Mungu ambariki. Jamani. Watoto wajinga kama nyinyi. Mnabebea mimba shule. Lakini mama wa watu akaona sio vizuri ya mabinti waendelee kuzagaa mitaani. Machungu. Machungu kwa kweli.
Lakini bibi usilie bibi, si Mama Samia ameshafanya hivyo tuweze kupata elimu.
Mama Samia, mimi naomba niahidi jambo hili.
Ndio bibi.
Utasoma.
Ni kweli bibi, nakuahidi nitasoma.
Utarudia ujinga.
Sitarudia ujinga.
Mimi haki ya Mungu, soma na hii bakora yangu umeiona vizuri.
Ndio.
Yaani usiposoma nitakutia mikwaju wewe.
Sawa bibi, nitasoma na kuahidi nitasoma.
Yaani watoto wa siku hizi kwa kweli wanachanga hivi nyinyi. Baba yako amekufa, mama yako amekufa, nimebaki mimi bibi yako, umri umekwenda. Soma, nikifa mimi nani atakayekulea?
Sawa bibi.
Alafu umemwacha mama yako mkubwa mdogo.
Nimemwachia mama mdogo.
Mtendaji kamkorogea uji.
Sawa bibi, nashukuru.
Ila usichelewe kurudi, sawa?
Sawa bibi.
Ya nenda shuleni usichelewe.
Haya.
Uwahi kurudi. Yaani ni jeshi. Yaani jamani mwanamke.
Wewe bibi. Mbona kuna klabu unatupigia pigia kelele hapo, kuna shida gani?
Mimi napiga kelele naongea vitu vya point.
Vitu gani vya point hapo unaongea wewe?
Au hujasikia Mama Samia ametenga bilioni 14 kwa ajili ya kina mama wanaozalia nyumbani, mabinti wanaozalia nyumbani na kulea. Hujasikia wewe?
Hivi wewe bibi, wewe nikuulize na akili zako ulipo wewe hapo ulipo. Hizo bilioni umezipata wewe?
Sijazipata.
Ila
Ila mjukuu wangu amenufaika kurudi shuleni.
sasa mimi si wewe unapotea.
Nini? Napotea.
Wewe unapotea.
Napotea kwenda wapi?
Na tena acha kuniongelea huo ujinga. Nikiusikia siku nyingine.
Baba sikiliza. Wewe una mtoto. Una mtoto nakuuliza.
Ninaye
Anasoma?
asomi.
Asomi. Ana miaka mingapi?
Yule mtoto mimi ana miaka 10.
Ana miaka 10.
Anachoma kombe.
Umeona kama wewe sio mento. Miaka 10 mtu anamweka nyumbani kufanya nini? Alafu sasa sikiliza. Hujaona shuleni pale pamejengwa madarasa matatu. Hiyo kwa sababu ya mama.
Wapi?
Shuleni pale Mkamani, uliwajibu wewe.
Sasa wewe yale madarasa yanakusaidia nini wewe? Au yamemsaidia nini mjukuu wako? Sasa wewe mimi nasema
Aha. Na vizazi vijavyo vinanufaika.
utajua mwenyewe. Mimi nasema usianze kuniambia hizo habari. Mimi sinufuka nani yani hata hazinisaidia hata kidogo. Tena tafadhali ukiendelea kuongea hizo habari nitakufanya kitu kibaya mkono wewe.
Mimi huyu.
Nitakufanya kitu kibaya wewe.
Tuone. Safi sana baba. Hiyo sasa ndio inaitwa kuhusiana. Safi.
Mimi ni askari. Umesikia kijana? Kauli mbiu ya mami inasema kwamba Kabla hujamvaa mama, sisi tunakuvaa wakati kabla.
Safi. Komesha.
Haya, inuka twende kituoni.
Kindoke. Kwenda.
Twende kituoni.
Umeona hiyo?
Wewe unajua mama na haki gani?
Peleka tena.
Twende.